Naam, kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu inaendelea leo Jumatatu Agosti tarehe 17 katika Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam baada ya shughuli za mahakama ya siku ya Ijumaa kumalizika bila upande wa mashtaka kuita shahidi yoyote. Usikilizwaji huu wa leo ni muhimu kwa sababu upande wa serikali uliiambia mahakama hapo awali kuwa ungekuja na mashahidi wote leo, mashahidi wote waliobaki. Jaji Ndunguru aliuelekeza upande wa serikali kuleta mashahidi waliosalia leo wakati kesi hiyo itakapoendelea mahakamani. Hatua hii inafuatia ombi la upande wa mashtaka la kuahirisha kesi hiyo siku ya Ijumaa baada ya shahidi aliyepangwa kutoa ushahidi kukumbwa na dharura ya kiafya. Upande wa mashtaka ulisisitiza kuwa mashahidi ni binadamu na wanaweza kukumbwa na hali zisizotarajiwa, lakini Tundu Lissu alipinga hilo akisema kuahirishwa mara kwa mara kwa kesi hiyo kulikuwa kukichelewesha kesi ambayo imekuwa mahakamani kwa muda mrefu. Wakati wa shughuli za mahakama siku ya Ijumaa, upande wa mashtaka ulikiri kuwa bado ulikuwa na mashahidi kadhaa waliosalia. Wakili wake aliueleza jopo la majaji watatu kuwa upande wa mashtaka ulikuwa ukifuata mkakati wake uliopangwa na haukupaswa lazima kuleta mashahidi wote katika kila kikao. Hata hivyo, wakili huyo alihakikishia mahakama kuwa mashahidi waliosalia wangeletwa siku ya Jumatatu, ambayo mahakama ilizingatia hoja za pande zote mbili kabla ya kuruhusu kuahirishwa kwa kesi hiyo wiki iliyopita. Jaji Ndunguru alisema mahakama imesikia maelezo kuhusu afya ya shahidi pamoja na hoja za Tundu Lissu kuhusu umuhimu na muda wa kesi hiyo. Kisha jaji alielekeza upande wa mashtaka kuleta mashahidi wote ambao ulikuwa umeahidi kuwasilisha siku ya leo Jumatatu Agosti tarehe 17. Agizo hilo linaweka shughuli za leo katika hatua muhimu ya kesi hiyo. Swali lililo mbele ya mahakama ni iwapo upande wa mashtaka utaendelea na mashahidi waliosalia kama ulivyoahidi au iwapo suala jingine litajitokeza ambalo linaweza kuathiri usikilizwaji wa kesi hiyo leo. Lissu amekuwa akielezea wasiwasi wake mara kwa mara kuhusu muda mrefu unaotumika katika kesi hii ya uhaini.
Tundu
Siku ya Ijumaa aliwakumbusha majaji kuwa mahakama ilikuwa imeuagiza upande wa mashtaka hapo awali kuleta angalau mashahidi wawili kila wakati kesi hiyo ilipopangwa kusikilizwa. Alisema agizo hilo hilo lilikuwa limetolewa tena katika wiki hiyo, lakini akahoji kuwa upande wa mashtaka hata hivyo ulishindwa kuleta idadi ya mashahidi iliyohitajika. Tundu Lissu aliwaambia majaji kuwa alikuwa tayari kuendelea na kesi hiyo na kupinga ombi la upande wa mashtaka la kuahirisha kesi hiyo wiki iliyopita. Alisisitiza kuwa maagizo ya mahakama lazima yaheshimiwe, kuwaomba jopo la majaji watatu kuchukua hatua pale maagizo yao yanapopuuzwa.
na
Tundu Lissu pia alisisitiza umuhimu wa kesi hiyo, akiitaja kuwa mojawapo ya kesi muhimu zaidi za uhalifu nchini katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
alirejelea
Rejelea kesi zilizopita zinazohusu uhaini na ugaidi ili kuonyesha kuwa kesi kubwa ziliwahi kuhitimishwa ndani ya muda mfupi zaidi.
kwa mujibu
Mujibu wa Tundu Lissu, kesi hiyo ya uhaini ilikuwa imechukua zaidi ya siku 490 bila upande wa mashtaka kukamilisha uwasilishaji wa mashahidi wake. Alihoji ni kwa muda gani kesi hiyo ingeweza kuendelea iwapo maafisa wengine wa ngazi ya juu wa serikali wangehitajika pia kufika mahakamani kama mashahidi. Katika moja ya kauli zenye uzito mkubwa wakati wa usikilizaji wa kesi hiyo siku ya Ijumaa, Tundu Lissu alisema kuwa iwapo angeiomba mahakama kumuita Rais Samia Suluhu Hassan mwenyewe kama shahidi, kesi hiyo ingeweza kuchukua miaka mingi kukamilika. Vivyo hivyo, alitaja maafisa wengine wa ngazi ya juu wa serikali pamoja na mkuu wa jeshi la polisi IGP, akisema kuwa iwapo kila shahidi anayeweza kutoa ushahidi angeitwa mmoja baada ya mwingine, kesi hiyo ingeweza kuendelea kwa muda mrefu zaidi. Hivyo Tundu Lissu aliwataka majaji kuzingatia iwapo upande wa mashtaka ulikuwa tayari kukamilisha uwasilishaji wa ushahidi wake.
hivi uwasili
Msimamo wake ulikuwa wazi. Iwapo upande wa mashtaka haukuwa na mashahidi zaidi au haukuwa tayari kuendelea, alisisitiza kuwa unapaswa kufunga kesi hiyo na kuruhusu hatua inayofuata ya kesi kuanza. Hata hivyo, upande wa mashtaka ulisisitiza kuwa kuahirishwa kwa kesi hiyo siku ya Ijumaa kulitokana na dharura halali ya kiafya iliyomkabili shahidi wao.
Wakili wa upande wa mashtaka alielezea mahakama kuwa ugonjwa ni sababu halali ya kuahirisha kesi na kusisitiza kuwa upande wa mashtaka bado ulikuwa na nia ya kuendelea kuwasilisha ushahidi wake.
Na
Pia upande wa mashtaka ulipinga dhana kwamba kutokuwepo kwa shahidi huyo kulimaanisha kuwa walikuwa wakiiacha kesi hiyo. Badala yake, wakili huyo alisema kuwa mashahidi waliobaki wangeletwa mahakamani ndani ya kipindi cha sasa cha usikilizwaji wa kesi. Hatimaye mahakama siku ya Ijumaa ilikubali maelezo hayo na kuahirisha kesi hiyo hadi siku ya leo ambapo kesi hiyo inaendelea mahakamani. Wakati huo huo, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika asubuhi ya leo amewataka wafuasi na wapenzi wa chama hicho cha Chadema kuhudhuria kesi hiyo kwa wingi siku ya leo. Mnyika alieleza hatua ya sasa kama kipindi muhimu katika kesi ya Tundu Lissu, akisema kuwa upande wa mashtaka ulikuwa ukielekea katika kile alichokiita hatua ya mwisho ya kuwasilisha ushahidi wake. Wito huo umetolewa wakati ambapo macho na masikio ya watu wengi yakielekezwa tena mahakamani leo na kwa mashahidi wanaotarajiwa kufika mbele ya majaji leo. Hata hivyo, kwa Tundu Lissu, usikilizwaji wa kesi ya leo ni zaidi ya kusikiliza tu shahidi mwingine.
hata
Hoja zake za kupinga zilizotolewa siku ya Ijumaa zilijikita zaidi katika maagizo ya awali ya mahakama na iwapo upande wa mashtaka ulikuwa ukiyatekeleza. Aliwataka majaji kuhakikisha kuwa maelekezo yao yanaheshimiwa, akisisitiza kuwa mamlaka ya mahakama hutegemea uwezo wake wa kusimamia utekelezaji wa maagizo yake. Majaji hawakupinga hoja hiyo. Kwa hakika, Jaji Ndunguru alikiri wakati wa kutoa uamuzi huo kwamba mahakama ilikuwa imetoa maelekezo kuhusu kuletwa kwa mashahidi mahakamani leo. Hata hivyo, mahakama ilikubali pia maelezo ya upande wa mashtaka kwamba dharura ya kiafya au ya ugonjwa iliyomkabili shahidi ilikuwa sababu ya kutosha kuahirisha kesi hiyo hadi leo. Hii ina maana kuwa shughuli za mahakama leo siku ya Jumatatu tarehe 17 Agosti zitaanza huku upande wa mashtaka ukiwa na matarajio ya wazi kuleta mashahidi waliosalia ambao ulisema ungewasilisha mahakamani. Kesi hiyo imeshapitia hatua mbalimbali za usikilizwaji ambapo mashahidi wamejitokeza kutoa ushahidi kuhusu matukio tofauti ambayo waendesha mashtaka wanadai yanahusiana na mashtaka yanayomkabili Tundu Lissu. Mmoja wa mashahidi wa hivi karibuni alikuwa shahidi aliyelindwa ama aliyefichwa ambaye alitoa ushahidi kuhusu mkutano wa Chadema uliofanyika tarehe 3 Aprili mwaka wa 2025 katika makao makuu ya chama hicho huko Mikocheni. Shahidi huyo wiki iliyopita alieleza mahakama kuwa alikuwa sehemu ya timu ya vyombo vya habari iliyorekodi na kurusha mkutano huo moja kwa moja mtandaoni. Pia alitoa ushahidi kuhusu kauli alizodai kuwa Tundu Lissu alizitoa kuhusiana na kampeni ya No Reform No Election, hakuna mageuzi hakuna uchaguzi. Hata hivyo, wakati wa kuhojiwa na upande wa utetezi, Lissu alimhoji shahidi huyo kwa kina kuhusu tofauti kati ya ushahidi wake mahakamani na maelezo yaliyomo kwenye taarifa yake ya awali ya polisi.
sasa.
Leo upande wa mashtaka unapaswa kuendelea pale ulipoishia kulingana na mashahidi watakaowasilishwa leo ndani ya chumba cha mahakama. Kinyume chake, suala la ucheleweshaji na utekelezaji wa maagizo ya awali ya mahakama vilevile leo linaweza kujitokeza tena mahakamani. Baada ya kuahirishwa kwa kesi hiyo siku ya Ijumaa, upande wa mashtaka unatarajiwa kuwasilisha mashahidi wake wote waliosalia leo, huku Tundu Lissu akiendelea na msimamo wake wa kupinga ushahidi na kasi ya mwenendo wa kesi hiyo. Like video hii kisha subscribe kwa taarifa zaidi.